Hapo mchungaji umesema mwenye njaa hana maelekezo.
Hana maelekezo.
Bwana.
Biblia inaandika kwenye nini, Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu wa maovu. Ule ugonjwa tayari, wazimu wa maovu.
Oi bwana.
Mtu akiwa amejaa maovu ndani yake ana wazimu.
Mm. Mm.
Anaweza kufanya lolote, anaweza kuwa hapo anakimbia. Ndio wazimu umemtoka pale.
Mm.
Kimbia wazimu umeisha.
Bwana. Mm.
Anaweza kutoka na mtu akaona amani. Na analala kwa amani. Hajui yule mtu amemjeruhi namna gani, ana familia na wala hajali ujue.
Mm.
Kwa hiyo ni dalili ya mna wazimu wa maovu.
Moyoni mwa mwanadamu una mwazimu. Bwana.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3.
Mm.
Ule wazimu. Sasa wazimu mwingine huu unapona kwa neno la Mungu kama lipo neno.
Bwana.
Kama hamna neno, yako maneno, unakuta mtu anaombea afe mtumishi.
Mm. Mm.
Huo ni wazimu ujue.
Wazimu wa maovu.
Kumwombea mtumishi afe, na mtu anasema sasa kumwombea kufa ni upendo.
Mm.
Unasikiliza mpaka unaogopa ujue.
Mm.
Kumwombea mtu kufa ni upendo.
Bwana.
Na Biblia inasema hafurahiwi kifo cha mwenye dhambi.
Mm.
Damu yake itadaiwa mikononi mwako. Hujawahi kumwambia, hujawahi kusema naye, uko madhabahuni unamwombea kifo.
Mm. Mm. Mm.
Unfollow you, unfollow. Kwa hasira kabisa, yani mtumishi una hasira mbele.
Mm. Mm. Anasema wa unfollow, unfollow.
Unfollow you, unfollow, unfollow.
Eh. Unfollowing campaign wana.
Kama mwanawe kabisa, yani kama anasema na mtoto wake.
Eh. Mm.
Unaona kwa sababu ni mgonjwa. Na mimi huyu anaweza kuwafanya chochote, ni mgonjwa, akae na tahadhari ujue. Ana changamoto ya afya ya akili ujue.
Mm. Mm.
Haiwezekani kwenye madhabahu unafoka unatukana watu, dalili ya ugonjwa. Moyoni mwa mwanadamu mna wazimu wa maovu, wazimu.
Daya. Yeah. Mm.
Na jambo la mwisho ni wivu tu na chuki tu basi.
Mm. Wivu na chuki, yes.
Ni wivu na chuki unajua. Mwingine haya mambo kuna wivu na chuki bila sababu. Ukiona mtu anakutukana bila sababu, anakuchukia bila sababu.
Mm. Mm.
Jambo hilo la tano la mwisho ni muhimu sana, wivu na chuki. Na jambo la sita, kuna huduma sasa hivi zimeongezeka.
Okay.
Kwenye huduma tano za Mungu kwenye Waefeso 4:11, wengine wachungaji, wengine mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wainjilisti.
Mm. Mm.
Sasa hivi kuna huduma nyingine imeongezeka, wasengenyaji.
Mm. Wasengenyaji.
Hiyo huduma ya dini.
Okay.
Dini imeleta watu wa kusengenya. Kusengenywa maana yake unaweza hata watoto wako wakusengenya. Baba mbona hatumuelewi? Sio neno baya ujue.
Mm.
Mbona mama hatumuelewi?
Wana chokochoko fulani hivi.
Mbona mwanangu huyu simuelewi?
Mm.
Wasengenyaji. Imeongezeka huduma ya dini. Na imepata nguvu ya kusengenya watu.
Mm. Mm.
Wasengenyaji wengine mitume hii ya kiroho, wengine walimu hii ya kiroho, wengine manabii hii ya kiroho, wengine wainjilisti hii ya kiroho, wengine wachungaji hii ya kiroho.
Mm. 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 Mm.
Huduma ya sita imeongezeka leo, dini imeleta wasengenyaji.
Mm.
Na wakumbuana.
Hawana neno.
Wanasengenyana na kuumbuana tu.
Mm.
Yaani wanaumbuana. Sasa kwa sababu amesemea kwenye mtandao na mimi namsema kwenye mtandao. Hapana, hata kama amesemea kwenye mtandao atafutwe, ambiwe ndugu, usifanye hivyo tena, badilisha mambo yako.
Mm.
Kwa hiyo hapa tumefika pabaya sana. Na namna gani wanapatikana watumishi? Sasa hivi imekuwa soko huria ujue, kila mtu anaingia mtumishi.
Mm.
Sasa ametoka wapi?
Mm.
Nani yuko kwenye dhamana ya nani?
Yeah.
Nani ana control safari yake ya maisha?
Mm.
Hapa kwenye maisha ya kawaida hayo, sababu haishi mbinguni.
Mm.
Kuna watu wanaomsimamia. Kwa hiyo kama hawapo hao, basi wanaingia mtu yoyote yule anasema mimi ni nabii, mimi ni mchungaji, mimi ni mtume, na anatukana watu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri bado tuendelee kuombeana sana. Tunakokwenda ni kubaya.
Mm.
Lakini pia serikali mimi naiambia iangalie haya matusi, baadaye yatazoeleka kwa jambo la kawaida, nchi ya matusi.
Kwa nini unafikiri wachungaji wengi wanatofautiana au wanachukiana?
Na hasa
Kwa nini?
ndio nimesema wakati mwingine, nimesema tangu mwanzo pale kwamba kuna tatizo hilo kubwa sana la wivu, kuna tatizo la chuki, kuna tatizo la changamoto ya afya ya akili, njaa, njaa.
Mm. Mm. Wivu, chuki, njaa. Mhm. Sawa sawa.
Kuna tatizo namna watu wanavyopatikana, unaona. Kuna tatizo la biashara sasa, kwamba ukimsema mtu fulani umetengeneza biashara.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ukimsema mtu fulani umetengeneza biashara.
Mhm.
Wakati nyewe mnatuuliza maswali, sio lazima tutoe majibu ya maswali.
Okay.
Hatuwezi kunyamaza wakati mwingine, lakini sio kwamba nakurupuka hapa nataja watu natukana.
Mhm.
Kuna wakati